إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allahu azza wa jalla: qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sema ya Rasulullah, waambie waja wangu hawa, enyi waja wangu ambao mumevuka mipaka kwa maasi juu ya nafsi zenu, mumefanya mengi ya kumwasi Mola wenu, msikate tamaa na rahma za Allah. Hakika Allah anasamehe makosa yote, hakika yeye ndiye mwingi wa kusamehe na kurehemu. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, na rejeeni kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake, muwe watiifu, muwe na tauhid, mutende amri zake, muache makatazo yake. Wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul adhabu thumma la tunsarun, jisalimisheni kwake kabla ya kukujieni adhabu, kisha mkawa si wenye kunusuriwa. Ikija adhabu hakuna wa kukulindeni. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, na yafuateni yale mazuri kabisa mlioteremshiwa kutoka kwa Mola wenu. Min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtatan wa antum la tash'urun, kabla kukujieni adhabu ya ghafla na hali ya kuwa nyinyi hamutambui. Kisha akasema an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi janbillah, ili isije ikasema nafsi majuto yangu, oh majuto juu yangu, juu ya yale mapungufu ambayo nimeyafanya katika upande wa Allah. Wa in kuntu lamina sakhirin, na hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wale ambao wanafanyia mzaha dini hii. Nafsi isije ikafika mahala ikajuta, na majuto ya akhira yatakuwa ni ya kuumiza katika moyo. Au taqula law anna Allah hadani la kuntu minal muttaqin, au isije ikasema nafsi kesho siku ya kiyama, lau kama Allah angeniongoa hakika mimi ningekuwa katika wacha Mungu. Au taqula hina tara al'adhab, au isije ikasema nafsi wakati itakapoona adhabu, lau anna li karratan fa akuna minal muhsinin, lau ningekuwa na fursa nyingine ya kurejea duniani ili na mimi nikawe katika waja wema. Bala qad jaatka ayati, Allah atamwambia zilikujia aya zetu, fakadhabta biha, ukazikanusha, wastakbarta wa kunta minal kafirin, na ukafanya kiburi na ukawa miongoni mwa waliomkufuru Allah. Wa yawma alqiyamati tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda, na siku ya kiyama utawaona wale wote waliomzushia Allah uongo wakasema Allah anamshirika, wale waliosema Allah ana mtoto, wale waliozusha katika dini uongo wakamwasi Mola wao wakamkadhibisha, hawa utawaona siku ya kiyama nyuso zao zimekuwa nyeusi. Alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin, je, haikuwa katika jahannam kwamba pana mafikio ya wenye kiburi waliokataa amri ya Mola wakaishi kinyume na utashi wa Allah azza wa jalla? Hivi jahannam na moto huo wa adhab haukuwa ndiyo mafikio ya wenye kiburi? Wayunajji Allahu alladhina taqaw bimafazatihim la yamassuhum as-su'u wa la hum yahzanun, na Allah azza wa jalla atawaokoa wale wenye takwa, hautowafika ubaya wala hawatohuzunika. Wenye takwa watakuwa katika hali nzuri kwa sababu waliishi vizuri wakamwogopa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni ayati zinatukumbusha kurejea kwa Allah na kuleta tauba, hususan katika siku hizi za mwisho za mwezi wa Ramadhan, siku za maazimio. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua alizokuwa akiomba, Allahumma inni as'aluka thabata fil amr wal azimata ala ar-rushd, Mola wangu nakuomba unipe thabat katika hii dini na unipe azimio juu ya uongofu, nipe quwwatul azima. Vinavyomteteresha mwanadamu ni vingi, Vishawishi ni vingi, lakini mu'min akimuomba Mola wake ampe azimio imara, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa azimio hilo, azimio juu ya kuendea uongofu, nguvu za iman na nguvu za amali. Wale wote ambao wameishi wakiwa hawana sala, hii ndio fursa ya kuleta tauba na kuishika sala katika uhai. Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamati salah, kitu cha mwanzo ambacho mja ataenda kuhesabiwa nacho siku ya kiyama ni sala yake. Fa in saluhat faqad aflaha wa anjah, ikitengenea sala mja huyo atakuwa amefanikiwa. Wa in fasadat khaba wa khasir, na ikiharibika sala mtu huyo atakuwa ameambulia patupu na amekula hasara. Amekula hasara mja ambaye ameiacha sala. Sala ni kabla ya siyam. Watu wengi ndani ya ibada hii ya siyam wamejirudi wakaanza kushika sala, lakini ndugu zangu, tusije tukarejea tulikotoka. Watu wasije wakarejea katika maasi yao, na mwacha sala asije akarejea katika dhambi yake ya kuacha sala. Sala ndio ufunguo wa furaha na mafanikio ya dunia na akhera, na ndio amali ya mwanzo kuhesabiwa mbele ya Allah azza wa jalla. Tofauti iliyoko baina shirki wal islam, baina al-kufri wal islam ni sala. Faman tarakaha faqad kafar. Mtume anasema atakayeiacha amekufuru. Sala, ndugu zangu Waislamu, yenye thamani zaidi ni ile yenye khushu'. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, washafanikiwa waumini ambao ndani ya sala zao ni wanyenyekevu. Sala itampatia dhamana mja ya kumwachisha na maasi na kumpeleka katika mema, na yale aliyokuwa akiyatumainia na kuyatamani, vipi atabadilika, atakuwa mja aliye karibu na Allah. Basi sala ya kweli yenye unyenyekevu, sala iliyochukuliwa mafunzo yake kutoka kwa maulama, sala hii itampeleka mja katika milango ya janna na imuokoe na jahannam. Ndugu Waislamu, haya ni masiku ambayo kheri zake ni nyingi. Al-ashru al-awakhir, kumi la mwisho, ndani yake mna usiku bora ambao bora kuliko miezi 1000. Mtume anasema man hurima khairaha faqad hurima alkhaira kullah, atakayenyimwa khairi za usiku huo amenyimwa khairi zote. Wala yuhramu khairaha ila mahrum, wala hanyimwi khairi za usiku huo ila mstahiki wa kunyimwa. Malaika wanateremka, Allah anatoa msamaha, Allah anamimina khairi na neema na baraka. Na wakati mwingine mja humpata nafha mina nafahat, moja kati ya kheri na vile anavyovigawa Allah. Kwa nafha hiyo ikawa karidhiwa moja kwa moja, asikasirikiwe tena. Haya ni masiku ya tauba na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tauba mwishoni mwa Ramadhan baada ya siyam na qiyam, tauba ya kweli ya kuachana na yote yaliyopita, kujuta juu ya aliyoyafanya mja, kuazimia hatoyarejea tena, na wakati analeta toba awe ameshahakikisha kwa ameiacha ile dhambi. Hizo ni nguzo za tauba. Kuacha dhambi ambayo unailetea toba, uwe ushaiacha na usiazimie kuirejea tena, na uwe na majuto ndani ya moyo wako, kwa nini uliitenda dhambi. Na kama ni haki ya mja, basi pamoja na hayo masharti matatu ya mwanzo litaongezeka na sharti la kuirejesha haki kwa mwenyewe. Haki ya mali uirejeshe, na haki ya heshima uirejeshe kwa kumtaka radhi mwenyewe, kwa sababu ulimtukana mbele za watu au ulimsengenya. Na ikiwa kwenda kumwambia kwamba ulimsengenya kutazusha shari kubwa na fitna hali ya juu na ugomvi wa kudumu na balaa ambalo ni kubwa zaidi, basi mletee, ufanya amal, muombe dua, muombe msamaha, tayarisha kheri za akhira, kwa sababu akhira watu wataenda kulipana kwa mema yao. Mema ya aliyedhulumu atapewa mdhulumiwa, na ikimalizika mema yake atachukuliwa maovu ya wale ambao amewadhulumu, apachikwe nayo yeye, alafu ende nayo motoni. Kusengenya ni kwepesi ndugu zangu Waislamu. Kumharibia mtu jina ni jambo jepesi ndani ya daqaiq, na nafsi zinapenda hayo mambo, na ladha ya nafsi ili ijikinaishe nafsi, kumharibu yule ambaye unayemchukia au kumhusudu, kuichafua nafsi yake na jina lake, ima mbele yake au nyuma ya mgongo wake, na kudhihirisha wema mbele yake. Kumbe haya ndugu zangu yatawafanya watu wawe almuflisun, watu wataenda kuwa almafalis. Ataduruna man almuflis, mnamjua aliyefilisika ni nani nyie? Masahaba wakasema almuflisu fina man la dirham lahu wala mataa, aliyefilisika kati yetu ni yule ambaye hana dirham wala hana vitu, pesa hana taslim wala vitu hamiliki, hana nyumba, hana gari, hana chochote, na kama alikuwa na mali imepotea yote.
Akasema almuflis katika ummati wangu ni yule ambaye kaja na amali siku ya Kiyama, lakini kamdhulumu huyu, kamtukana huyu, kampiga huyu, kamwaga damu ya huyu. Watalipwa watu kupitia mema yake aliyoyatenda. Yakimalizika mema, wakibakia bado wadhulumiwa wengine, yatachukuliwa maovu ya wale apewe yeye. Ndugu Islam, hadha alawan awanu alaudati ila Allah, awanu alazima. Huu ndio muda wa maazimio, na kila mmoja afanye azma na amuombe Allah ambadilishe na amkubalie amali yake. Kukubaliwa ni shani, ndugu zangu Waislamu, na ndiyo maksadi ya amali. Amali ikubalike na mja aridhiwe na mbele akafanikiwe. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika al-hadith al-qudsi, innama hiya a'malukum, si vinginevyo hayo ni matendo yenu, uhsiha alaykum, na yadhibiti, hakuna kitendo kinachopotea. Thumma uwafikum iyaha, kisha nitakulipeni kikamilifu malipo ya matendo yenu. Faman wajada khairan falyahmadillah, basi yule atakayekwenda kukuta malipo ya kheri amhimidi Allah na amshukuru, ni Allah ndiye aliyempa tawfik. Waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsah, na atakayekuta kinyume na hivyo basi asilaumu ila nafsi yake. Ndugu Islam, Al-Qur'anul Karim imetufundisha dua ya kumwomba Allah atupe thabati na atudumishe katika kheri mpaka mwisho wa uhai wetu. Rabbana la tuzigh qulubana, dua inasema e Mola wetu usizipotoe nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kutuongoza. Wahab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab, na tuzawadie kutoka kwako rahma, tuwezeshe sisi kuwa na istiqama. Wewe ni mwingi wa kuwapa waja wako kheri mbalimbali. Mwezi unamalizika, siami inamalizika, sasa inakuja amali ya utoaji, nayo ni zakatul fitr. Ibn Abbas anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitr tuhratan lisaimi wa tu'matan lilmasakin. Allah amefaradhisha zakatul fitr iwe ni kitakasaji kwa saim. Saim hakuacha kuwa na mapungufu katika siamu yake. Zakatul fitr inakuja mtakasa. Halafu lengo la pili la zakatul fitr iwe ni chakula kwa wanyonge na maskini. Ibn Umar anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam amara an tuadda qabla khuruji an-nasi lis-salah. Mtume ameamrisha itolewe zakatul fitr kabla ya watu kutoka kwenda katika salatul Eid. Na katika hadithi ya Ibn Abbas Mtume amesema man addaha qabla salah, atakayetoa zakatul fitr kabla ya salatul Eid fahiya zakatun maqbula, hiyo ni zaka iliyokubaliwa mbele ya Allah. Wa man addaha ba'da salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat, na atakayetekeleza baada ya sala basi itakuwa ni sadaka mojawapo tu hiyo kati ya sadaqat. Ikhwatal iman, fursa ndiyo hii tumepewa, na kila mmoja afanye himma na bidii na ahakikishe kwamba anarejea kwa Mola wake na ameshaleta tauba kabla ya mwezi kumalizika, na amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amkubalie, kwa sababu kukubaliwa ndio makusudio ya amal. Nas'alullah azza wa jalla an yuthabbitana wa iyyakum ala ma yuhibbu wa yardah. Allahumma innana nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula ya karim ya mannan ya dhal jalal wal ikram ya qarib ya mujib ya arhamar rahimin. Nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula ya man tarana wa tasma'una wa ta'lamu ma fi sudurina ya man la yakhfa 'alayka shay'un min amrina. Nad'uka wa nahnu sa'imuna fi hadha al-yawm al-mubarak. Allahumma innana nad'uka an tarhamana. Allahumma arzuqna at-tawhid wal ikhlas. Allahumma tahhir qulubana min jami'i al-adwa. Allahumma innana nas'aluka an tahfazana min al-kibri wal hasad wa an tahfazana min ash-shururi wal balaya wa na'udhu bika min an-nifaq wa sa'iri adwa'i al-qulub. Allahumma salli wa sallim ala ar-rasul al-karim وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم اغفر لنا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم نسألك أن تهدينا وأن تهدي أولادنا. اللهم أذهب ما في قلوبنا من الشحناء والبغضاء والحسد والشرور والبلايا. اللهم نسألك أن تطهر نفوسنا من كل دنس. اللهم يا ذا الجلال والإكرام اهدنا واهد بنا واجعلنا هداة مهتدين. اللهم ارزقنا صفات عباد الرحمن. اللهم إننا نسألك أن تجعل لنا نعوت الصالحين.
Allahumma innana nas'aluka al-yaqina wath-thabat. Taqabbal minna salihal a'mali wa la taruddana khaibin. Allahumma ij'alna ilayka taibin fakun alayna tawwaban ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna ilayka tawwabin fakun alayna tawwaban ya tawwab ya rahim. Allahumma salli wa sallim ala ar-rasul al-karim. Allahumma nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma ij'alna mimman sama Ramadana wa qamahu wa qama laylatal qadri imanan wa ihtisaba. Allahumma ij'alna min utaqaika minan nar. Allahumma ij'alna min utaqaika minan nar. Allahumma ij'alna min utaqaika minan nar. Allahumma nahnu du'afa wa anta al-qawi, wa nahnu ya rabbal alamin nahtaju ilayk wa anta ghaniyyun 'anna. Allahumma ya man kamula ghinaka 'anna irham man 'azuma faqruhu ilayk. Allahumma nahnu ahlu dhunub wal khataya wa anta ahlu lil ghufrani wat taqwa. Allahumma innana nas'aluka ilaha al-awwalin wal akhirin an tarzuqana at-taqwa. Taqabbal minna salihal a'mali wa la taruddana khaibin. Allahumma a'id alaina Ramadana a'waman 'adida wa azminatan madida fi ghairi dharra'a mudirratin wala fitnatin mudillah, wa nahnu fi sihhatin wa 'afiyatin ya dhal jalali wal ikram. Allahumma innana nas'aluka tula al-umri al-maqruna bi husni al-'amal. Allahumma nas'aluka an taj'alana min aqrabil muqarrabin wa asbaqis sabiqin. Ij'alna min as-sabiqin al-muqarrabin al-maqbulin. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna hudatan muhtadin. Allahumma arzuqna ad-da'wata ilayka wal amra wan nahy. Allahumma nas'aluka quluban tuhibbuha wa tarda 'anha, quluban hamalat at-tauhid war risala. Allahumma nas'aluka al-quluba allati tahtawi 'ala ar-rahma. Allahumma nas'aluka ar-rahmata bil ummati wash-shafaqata 'ala al-'alamin. Ihdina wahdi nisa'ana wa shababana wahdi al-ummata bikamiliha ya dhal jalali wal ikram. Unshur hidayataka fil umma waj'alna sababan lidhalika ya arhamar rahimin. Allahumma tahhirna min al-amrad wal asqam, wa nas'aluka an tahfazana min kulli su'in wa bala'. Na'udhu bika min sharri shayatin al-insi wal jinn. Allahumma nas'aluka ya dhal jalali wal ikram, ya dhal manni wal 'ata. Nas'aluka an tahdiyana ila sawa'i sabil, la taruddana khaibin. Taqabbal minna as-siyama wal qiyam. Allahumma innana nas'aluka ilaha al-awwalin wal akhirin an tarzuqana husna al-khatima. Allahumma na'udhu bika an yatakhabbatana ash-shaytanu 'inda al-maut. Na'udhu bika min nari ad-dunya wal ukhra. Allahumma inna na'udhu bika min al-gharaq wal haraq, wa na'udhu bika min at-taraddi wal hadam, wa na'udhu bika an yatakhabbatana ash-shaytanu 'inda al-maut. Allahumma nas'aluka husna al-khatima. Taqabbal minna salih al-a'mal wa la tuhbitha. Allahumma la tuhbit shay'an min al-a'mal, taqabbalha kullaha wa la tuhbit shay'an minha. Ya Ghafur ya Shakur, ighfir lana ma 'azuma min dhunubina washkur minna ma qalla min hasanatina, fa innaka al-ghafuru ash-shakur, taghfiru dhunuba al-'idham wa tataqabbalu al-hasanati al-yasirat. Allahumma taqabbal minna al-yasir ويسر لنا كل عسير. اللهم اجعلنا أهل الأمن والإيمان. اللهم نعوذ بك من حزن الآخرة وخوفها، اجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اجعل خير أيامنا يوم لقائك. اللهم اجعل خير أيامنا يوم لقائك. اللهم اجعل خير أيامنا يوم لقائك. نسألك الفردوس الأعلى ونعوذ بك من النيران يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.